Leo ni siku nyingine na tumepata bahati ya kupiga story na bondia Shabani Kaoneka, lakini pia tunaweza kumuita Kiboko ya Mandonga. Kaka, inakuwaje?
Poa poa, niambie.
Naona baada ya pambano mambo yamekuwa safi kabisa,
Mambo bado magumu, hakuna mambo safi, mambo magumu.
bado magumu, lakini kuna vitu ambavyo sasa hivi vinakuja kuja kidogo.
Hakuna kitu kinachokuja zaidi ya interview nyingi afu hela inakuwa hamna. Sema nashukuru hata hivyo waandishi habari wanasupport na furahi, najisikia vizuri kuliko mwanzo nilikuwa nimetupa kabisa.
Jana nadhani uliona kile ambacho kimetokea kwa bondia mwenzako Hasani Mwakinyo ambaye alikuwa anapigana kule Uingereza. Nataka nifahamu kwanza, pambano wewe ulilitazama, unalizungumziaje?
Unajua swala la ngumi yale mkuta Mwakinyo inaweza kumkuta bondia yoyote. Yeye kaenda kwa ajili ya kupambana. Mimi nadhani alivyosema labda kastuka mguu, inawezekana ikawa kweli, kwa sababu mwili ni wa kwake, hakuna mtu ambaye anahusiana maumivu yake. Maumivu aliyopata anajua yeye mwenyewe, mpaka akafikia kuacha pambano, inawezekana kweli kaumia mguu. Kwa hiyo Watanzania wasimfikirie vibaya Mwakinyo. Huu ni mchezo wa ngumi, kama umestuka mguu huwezi kupigana.
Kumekuwa na maswali mengi baada ya Mwakinyo kuzungumza kwamba begi lake lilipotea, lakini pia watu wakasema kwamba kulikuwa na uwezekano wa kutafuta viatu vipya. Hii kwa upande wako wewe umeitafsiri kitu gani pia?
Yeye kasema viatu, umeona bwana, kule ni ugenini. Unajua unapoenda kucheza nchi za watu lazima kuna figisu lazima zitokee, unaona? Kwa hiyo inawezekana alifanyiwa figisu ili ashindwe kuendelea na pambano. Ndio yaliyotokea yametokea, lakini bado ni Mtanzania mwenzetu, tunatakiwa tumsupport. Alichokifanya sawa karibu, lakini tumsupport kwa mechi nyingine anaweza kufanya vizuri. Bado Mwakinyo anatuwakilisha katika hii nchi vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa tusikate tamaa, tunatakiwa tuungane naye, tumsupport ili aweze kufanya vizuri zaidi.
Kwa namna ambavyo umeliona pambano, aidha ingekuwa haijatokea vile ambavyo imetokea, pambano lile Mwakinyo alikuwa na nafasi ya kushinda?
Yeah, Mwakinyo alikuwa na nafasi nzuri sana ya kushinda. Binafsi hata mimi mwenyewe mpaka pambano linaisha na nilikuwa naangalia, mimi nilikuwa sijaelewa. Mpaka nikauliza watu, hii pambano imekuwaje, mbona hivi? Watu wananiambia bwana Mwakinyo kapoteza. Unaona? Kapoteza vipi? Baadaye nikaja gundua kumbe alisema kwamba mguu ulistuka. Kwa hiyo hii inawezekana kwa sababu ni mchezo. Kama umestuka mguu huwezi kuendelea. Utaendelea vipi wakati mguu ushastuka tayari?
Kwenye swala la sheria limekuwa ni tatizo. Kuna watu ambao wanasema kwamba Mwakinyo yeye mwenyewe ndo amesababisha pambano kuisha kwa sababu amenyanyua kama mikono juu hivi. Kwa upande wako wewe, sheria ya mchezo unajua vizuri, ukilitazama vizuri lile pambano, anastahili kushinda yule jamaa na Mwakinyo kushindwa?
Mimi nilijua Mwakinyo anashinda. Lakini ndio wale nakwambia kwamba ngumi tunategemea viungo vyetu vya mwili. Kama kiungo kimoja kikiwa na matatizo huwezi kupigana. Unaona? Inawezekana ndio ile mtokea Mwakinyo, kwa sababu sioni sababu ya kufanya Watanzania wanakuwa wanamlaumu. Umeona? Sababu kashasema mguu umestuka. Sababu maumivu anajua yeye mwenyewe anayepata. Na kama kasuka mguu, ngumi zinaendana na mguu, huwezi kupigana. Kwa hiyo inaweza kuwa iko sahihi.
Mwakinyo alitupa ile ya mdomoni ile, alafu akamsukuma jamaa, alafu akanyosha mikono hivi. Kile kitendo kisheria kikoje pia kwamba inaruhusiwa kufanya vile?
Hey, kama umeshindwa kunyosha mikono unaruhusiwa. Sababu kunyosha mikono kwamba umeona pambano gumu, umeamua kuacha. Kwa hata alivyonyosha mikono baada ya mwenyewe kuona kwamba aliyoyaona, basi alikuwa yuko sawa, kwa sababu kama kashazidiwa, ule mchezo wa ngumi ni mchezo hatari, unaweza ukafa. Kwa hiyo yeye hamamua mwenyewe, ameona kwamba kilichomkuta hawezi kuendelea, ndio maana akafanya vile.
Lakini hapo hapo kwamba hivi Mwakinyo alikuwa anamaanisha kwamba pambano lisimame ili ajiandae tena, lakini refali alimaliza pambano. Watu wanadai kwamba labda mawasiliano ya refali na Mwakinyo yalikuwa sio mazuri. Unadhani ni labda lugha ama nini hapa katikati ambacho kimemfanya Mwakinyo kushindwa kabisa?
Mwakinyo lugha anaijua. Na katika ngumi moja zina sheria. Unaponyosha mikono juu Kwamba umeshindwa kuendelea. Refa lazima amalize. Unaona? Hivyo.
Kwa hiyo Mwakinyo nadhani kwamba alifanya ile tukio bila kujua kwamba anamaliza pambano.
Inawezekana alifanya vile japokuwa mbondia mkubwa, lakini inawezekana kwamba alifanya bila kujua kitachotokea mbele ni nini. Lakini mimi ninavyojua kunyosha mikono juu kwamba umeashiria kwamba umeshindwa kuendelea na mchezo. Kwa hiyo lazima refa akuokoe amalize pambano.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba labda kuna mchongo wa hela umetembea katikati hapo.
Ile sasa hiyo ni siri yake. Huwezi kuingia. Mimi ukiniuliza mimi nipo Tanzania, Mwakinyo kaenda kupigana Liverpool. Kwa hiyo mimi siwezi kujua hiyo.
Kwa upande wa Mwakinyo na pamoja na ngumi kiujumla, kukosa ili pambano kushinda inaathiri kitu gani?
Inamwasili kwa sababu katika viwango anashuka. Na hii ni KO, umeona? Kwa hiyo lazima ashuke na atashuka sana. Kwa sababu alikuwa nafasi ya ngapi sijui, lakini sasa hivi hata kesho ukiangalia Jumatatu utaona zakata nafasi hata kwenye 40 au kama mtu wa 100, kwa sababu pambano ni mistake ndogo. Kwa hiyo inamwasili sana.
Sema kwamba mtu anaumwa enka, ni maumivu ambayo ni kiungo gani ambacho kinakuwa kina maumivu
Enka ni sehemu ya viungo vya mwili. Inaweza kuwa mkononi, inaweza kuwa mguuni, yani sehemu ya viungio. Umeona? Kwa hiyo yeye aliposema anaumwa enka ya mguu, inawezekana ni maeneo haya ndio enka.
na kinaweza na hili tatizo linaweza kusababishwa na kiatu kipya labda, ama matatizo alikuwa nayo,
Inawezekana labda matatizo alikuwa nayo, kwa sababu haya matatizo hayawezi kusababishwa na kiatu.
kwa kuna tatizo lingine labda.
Labda tatizo zingine, lakini kusababishwa na kiatu sidhani.
Mabondia mmekuwa na namna hiyo kwamba labda mnakulaga pesa na nini. Kwa upande wako wewe labda hii ingekuwa kama wewe ni Mwakinyo labda ndo pambano ameleta hela pale, ungekubali kupoteza kwa ajili ya pesa?
Sasa hiyo ni chini ya kapeti, mimi siwezi kuizungumzia. Kila mtu ana moyo wake.
Ungejua hapo hapo.
Ningejua hapo hapo, lakini kila mtu ana moyo wake.
Lakini pia kwa upande wako baada ya pambano la Mandonga kumpiga hatujaona mapambano mengine sasa,
Mandonga ni riziki yake. Umeona? Ni riziki yake. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kuingilia kati riziki ya mtu. Hiyo riziki yake, wacha asurvive anavyojua yeye, na kaoneka kama kaoneka. Itafika siku na mimi Mungu atafungua riziki yangu, nitasurvive. Kwa hiyo sipendi kuliongelea swala la Mandonga kwa sababu lishapita. Siwezi tena kurudia kuliongea. Kama kuongea nimeshaongea. Umeona? Kwa hiyo siwezi kwa kila muda nafikiria kuongelea Mandonga.
lakini ma sponsor wanakuja ili kuhitaji kupambana, lakini
Simu zinakuwa nyingi lakini utekelezaji mdogo. Unaona?
labda angetokea sponsor akaweka mzigo, bondia gani ambayo sasa hivi wewe unamhitaji?
Mimi siwezi kumtaja bondia kama namtaka bondia fulani.
Mwakinyo mwezi
Yeah. Mimi nimekwambia simtaji bondia. Mimi ni bondia unajua. Bondia yote naweza kupigana naye, awe wa Tanzania au nje ya Tanzania. Umeona? Sema kama ikitokea likiweko pambano na bondia yoyote wa Tanzania, mradi uzito uendane, basi mimi nacheza, haina shida.
unavyoona mapambano yanaendelea, watu tofauti tofauti, lakini wewe hauitwi pia. Kwa upande wako wewe haikuvunji moyo kuona watu wanapambana lakini bado uko benchi tu?
Inawezekana mimi nikaitwa, lakini kiwango cha pesa tukawa tunashindana. Umeona? Kwa sababu mimi huwezi kuniita akaniambia Kaoneka nakupa labda 200,000 au 300,000 upigane. Kwa sasa haiwezekani. Umeona? Unaponiita mimi lazima uwe na mzigo wa kutosha ndio nishawishi kupigana. Mimi kwa sababu siwezi kupigana kwa hela ya madafu. Umeona? Mimi nataka nipigane, nipate hela, nitengeneze maisha yangu. Umeona?
Kama kiasi gani?
Sasa siwezi kusema kama kiasi gani, wewe sio promoter. Inabidi tukae na promoter tukubaliane. Umeona?
Mwakinyo alikuwa ni bondia mkubwa sana Tanzania. Baada ya pambano hili unadhani atashuka na itasababisha labda kupata mapambano ya hapa hapa Tanzania ambayo alikuwa hayataki kabisa?
Bado ana rekodi nzuri, hata kama kapigwa bado ana rekodi nzuri. Rekodi yake inamruhusu kupigana nje. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni swala hilo ni yeye na management yake wenyewe watakavyoamua. Kwa mimi binafsi siwezi kulizungumzia.
Labda swala la kumalizia kwa watu ambao wanamfuatilia Shabani Kaoneka,
Mimi tu niseme kwamba nahitaji masponsa, nahitaji udhamini. Ili kufanya vizuri lazima niwe na wadhamini. Kwa hiyo inafikia tu kwamba sasa nahitaji wadhamini, nahitaji wadau wa boxing wajitokeze wamsaidie Kaoneka. Kaoneka naye ni binadamu, naye anahitaji msaada. Kinachotokea kwa mwenzangu, mimi ni binadamu, lazima niwe na kinyongo kwamba wewe unafanya vizuri alafu unakuwa hivi, alafu alifanya vibaya inakuwa hivi. Kwa hiyo kibinadamu hiyo ipo, lazima iwe sehemu yote, nchi yoyote. Kwa hiyo mimi ni binadamu, naongea hisia zangu hivyo.
labda umpata au masponsa na nini wakaweka mzigo, mambo yakawa vizuri, labda kwa uwezo ambao wewe mwenyewe unajua kwamba mimi uwezo wangu unaweza kupata mapambano ya nje kama hivi ambavyo tunamuona Mwakinyo.
Ya, inawezekana. Ndio maana kwamba mimi napigana na bondia yoyote. Mimi hata kuleta Mayweather napigana naye.
Unaweza.
Hata sihofii. Kwa sababu yeye ana mikono miwili, mimi nina mikono miwili. Ana macho mawili, mimi nina macho mawili. Yeye anafanya mazoezi, mimi nafanya mazoezi. Kwa hiyo siwezi kumhofia.
Bondia akisafiri bila kocha wake inamuathiri kitu kiasi gani kwenye mchezo?
Haina mwasili kwa sababu kocha wake ndo alikuwa anamsimamia mazoezini. Kocha anajua uzoefu wa bondia wake. Umeona? Kama bondia wangu akifika kiwango hichi, natakiwa nimbadilishe, nimuelekeze hivi. Umeona? Kwa kocha anapobaki, boxer akienda mwenyewe, ni rahisi sana bondia kufanya vibaya kwa sababu anakuwa anakutana na watu ambao hakufanya nao mazoezi, walikuwa hawakumsimamia mazoezini. Kwa hiyo inakuwa sio nzuri.
Ni kweli kabisa mchezo wa ngumi ukizembea uongozi unaweza kutapeliwa ushindi.
Inawezekana, yote inawezekana. Unajua kila kitu mipango. Na kila sehemu kuna mipango. Kwa hiyo kama mtu anakufanyia mipango, kweli inawezekana, yote inawezekana.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako, tumepiga stori nyingi, nadhani wale ambao wanakufuatilia watapata neno lako ambalo umeweza kulitoa.